Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.
Mpango wa Mungu akamwibua mtu ambaye hakuwepo kabisa kwenye fikra za watu, akamweka pale.
Amen. Amina.
Mwanamke wa kwanza kabisa kuingia kwenye nafasi kubwa ya uraisi, Mama Samia kuwa makamu wa rais, mwanamke Tanzania,
Yes. Amen. Yes. Amen.
na kutoka kuwa makamu wa rais kuwa rais halali kabisa
Amen. Kabisa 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 kabisa.
wa Tanzania.
Amen.
Tusimdharau.
Amina.
Na inachosikitisha, wanaodharau ni wanawake wenzake
Ni kweli kabisa.
na baadhi ya wanaume.
Yes.
Asema hatuwezi kuongozwa na mwanamke bwana. Wewe mama yako unajua alikuongozaje mpaka hapo mahali ulikofikia? Mama yako anakuongoza toka tumboni kwake, akikwepa milima na mabonde, akikwepa mitikisiko usije ukaharibika.
Amen. Amina. Amen.
Unamdharau mwanamke. Uingereza inaongozwa na nani? Inaongozwa na Queen, Malkia.
Amen. Yes.
Familia ambazo zimekosa baba, sema amen, zikapata wamama wenye roho wa Mungu, zimekuwa imara kuliko familia zingine ambazo zina baba na mama.
Amen. Yes.
Nawaambia kitu cha kweli, wala sio kampeni, wala mimi siko kwenye siasa, lakini katika Biblia kwenye kitabu cha Waamuzi kuna mwanamke, kuna wakati viongozi wa kiume walipoteza mwelekeo, Mungu akamuinua mwanamke anaitwa Debora, ndiye akaliongoza taifa la Israeli, nabii mke.
Amen. Hapana. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Akawa mwamuzi katika taifa teule la Israeli.
Yes. Amen.
Leo unamdharau mwanamke ambaye Mungu amemweka pale. Mwanamke wa kwanza ambaye ni mwanamke wa shoka. Mama kasimama, amekaa kwenye viti vyote viwili, mahali pa baba na mama, ye mwenyewe ndo kakaa pale, na Mungu amemtanguliza mbele.
Yes. Amen.
Hawaitiki, wameamua kunyamaza. Sasa mimi tusimdharau kiongozi wetu. Ukimdharau umemdharau Mungu.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana, kwa sababu Mungu ndiye aliyemweka pale.
Amen. Amen.
Sema amina. Ongeza tena amina nyingine na ubarikiwe sana. Nasema ongeza amina nyingine na ubarikiwe zaidi. Na Mungu ametupa vyama ambavyo ni imara, kwamba viongozi wanapoenda madarakani, awe wa kike au wa kiume, anatekeleza ilani, mipango ambayo tayari ilishapangwa.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Kazi yake ni kuisimamia, kutafuta pesa na kuitekeleza.
Amen.
Sasa unaitika taratibu ni nini? Toka Mama Samia amefika, kuna mtu hajalipwa mshahara wake? Si watu wanaendelea kulipwa mishahara na maendeleo yanaendelea yale aliyoyaanzisha akiwa pamoja na Magufuli. Tumuombe.
Amen.
Maneno mnayoyaongea machafu ya kukatisha tamaa, uwe na uhakika yule ni mtoto wa mwanamke mwenzako au mwanaume mwenzako, kama vile na wewe ulivyo na watoto. Siku moja Mungu atakuinulia uongozi kwenye familia yako kama utaheshimu waliotangulia mbele yako.
Yes.
Cha kufanya ni kuwaombelea, sio kuwakosoa.
Amina. Hapana.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Ongeza tena amina nyingine nzito.
Amina.
Na kwa bahati mbaya Hata uongee vipi pale alipo huwezi kumtoa.
Yes. Ni kweli kabisa.
Ameshakaa.
Yes.
Aliyependwa na kuchaguliwa na Mungu kashapendwa. Chukia, pasuka, jichane chane. Yes. Fanya nini na kuombea na wewe Mungu akupe neema ya namna hiyo.
Amina.
Ukishaona namna hiyo ujue kuna neema fulani iko kwako.
Amen.
Muda wowote anaweza kuondoka yoyote aliyoko kwenye nafasi fulani na ukaingia wewe.
Amen.
Na hiyo ndio baraka iliyoko kwenye taifa sasa hivi.
Amina.
Hawaitiki sasa, inabidi nifunge makabrasha.
Hakuna la kushindikana.